Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita قول المصنف رحمه الله قال: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان. قال: ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والإنابة والاستعانة والاستعاذة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله تعالى. قال: والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Tulisoma تعليق ya Sheikh Al-Fauzan katika hayo tuliyotaja, tukafikia قول المصنف رحمه الله قال: فمن صرف شيئا منها لغير الله فهو مشرك كافر. Yoyote atakayepeleka sehemu yoyote katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atakuwa ni mushrik tena kafir. Sababu shirk ya kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah ni shirkun akbar, inamtoa mtu katika Uislamu. قال: والدليل قوله تعالى: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Na anayemuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwinginewe, la burhana lahu bih, hana ushahidi wa hili. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana hujja. In yattabi'una illa dhann, kile wanachokifuata ni dhanna tu, lakini hawana hoja juu ya hilo. Fa inma hisabuhu 'inda rabbi, basi bila shaka mtu kama huyu hisabu yake ipo kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika makafiri hawafanikiwi. Allah akawaita wanaomuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala nani? Kufara. Ni Allah ndiye aliyewaita hivyo. قال: وفي الحديث الدعاء مخ العبادة، والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Na Mola wenu asema niombeni nitakujibuni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wa hakika wale ambao wanajivuna na kufanya kiburi na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, an ibadati, na kuniabudu mimi, Sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawa wataingia katika jahannam tena wadhalilike ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: قوله وقال ربكم أي أمركم ربكم، amewaamrisha Mola wenu. Waqala, akasema, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni maombi yenu. Amara biduaihi subhanahu wa wa'ada bilistijaba. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika hii aya tumuombe yeye, na akatuahidi kuwa atatuitikia maombi yetu. Wa hadha min karamihi subhanahu wa ta'ala, na hii ni katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه غني عن دعائنا ولكننا محتاجون لدعائه سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji kutoka kwetu sisi chochote. Sisi ndio tunaohitaji kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa ya'muruna bima nahtaju ilayhi wama yuslihuna, atuamrisha sisi kile ambacho tukihitajia kitakachotutengenezea mambo yetu. Wa huwa subhanahu yaghdabu idha tarakta su'alahu bainama al-makhluq yaghdabu idha sa'altahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika ikiwa wewe utawacha kumuomba. Na upande wa pili kiumbe ukimuomba ndio yuwakasirika. ولهذا يقول الشاعر: الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب وبني آدم حين يسأل يغضب. Allah subhanahu wa ta'ala hukasirika ukiwacha kumuomba. Mwanadamu unapomuomba ndiyo hughadhibika. Allah subhanahu wa ta'ala al-Karim ataka kwetu sisi tumuombe na akatuahidi kuwa atatuitikia maombi yetu. Kwa tusimuombe yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuahidi kuwa tukimuomba atatupa, na yeye ndiye mwenye kumiliki khazina za kila kitu. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni. Hadith adhim jiddan. Ewe mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu, yani Adam alayhi salam, mpaka wa mwisho wenu atakayezaliwa wa mwisho kabisa kabla ya kusimama kiyama, tena katika majini na watu wamesimama katika uwanja mmoja wote hao, kisha wakamuomba Allah, kila mmoja ana kile anachotaka kukiomba, akaomba anavyotaka yeye. Fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kila mmoja nikampa kile anachoniomba kamili. Ma naqasa dhalika fi mulki illa kama yunqisu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Fasubhanahu, nikimpa kila mmoja anachokitaka haitapunguza katika ufalme wangu isipokuwa mfano wa sindano ikiingizwa ndani ya bahari kisha ikatolewa, angalia itatoka na nini? Aslan haikutoka na chochote. Wacha sindano, nenda kachukue kifuvu ujaze maji ya bahari utoke nao, umetoka na nini? Utoke na chochote. Katafute boza ujaze nyuma lile tanka lile mpaka lijae, Kisha ondoka kwenye ile bahari, umeondoka na nini? Fa subhana rabbaka, subhanallah. Allah atoa huu mfano wa ajabu, si kuwa kumepungua kitu, ni kutuambia sisi haipunguzi chochote. Mimi nikampa kila mmoja anachokitaka, wallahi haipunguzi chochote katika ufalme wa Allah. Nimwache Mola wangu aliyeniumba, aliye na sifa hii, niende nikaombe kaburi, nikamuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hizi akili zenda wapi jamani? Niende nikamuombe kiumbe kama mimi, tena pengine sasa hivi mimi na afadhali naweza kutembea, roho yangu bado iko, sijafa, naweza kwenda kulia, naweza kwenda kushoto. Yule maskini kwisha, amali yake shakatika. Kinachohitajiwa ni sisi kumuombea yeye. Katika yale yanayomfaa maiti ni dua ya ndugu yake Muislamu, kumuombea. Wewe enda peleka shida zako kwa asiyekuwa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala huku akwambia innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi. Sasa tuseme hii aya wewe waisoma, wataka kutuambia yule aliyezikwa Mackinnon Road pale kwa mfano haingii katika hii aya kwa ni ibadun amthalukum, ama ni Mungu yule aombwe pasi na Allah? Yule anayeomba mfu ambaye ashazikwa qurun, karne na karne zilizopita, haingii katika aya in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akaita kitendo cha kuwaomba hao wasiokuwa yeye subhanahu wa ta'ala kwa nini? Ni shirk, kwa sababu kitendo cha kuwaomba ni dua, afa apelekewe ibada ya dua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waman adallu mimman yad'u min duni llah, ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah? Al-Badawi au Ahmad Al-Badawi ni Allah ama ni min duni llah? Bila shaka min duni llah. Jana niliwatajia hapa, katika nchi ya Misri peke yake makaburi yanayoabudiwa pasi na Allah si chini ya 6,000 yamejengwa yaabudiwa pasi na Allah. Hapa kwetu tujafanya ihsaiyat, lakini yapo makaburi yanayoombwa na kuabudiwa pasi na Allah. Na tuwe wazi, moja wapo Mackinnon Road pale ilianza moja, wengine wakafungua na yao kama milango ya duka. Sasa ndani yake ashaghla waraaha fulus, hii shaghla nyuma yake kuna fulus watu wazifuatia. Asofia haula yaabuduna albutun, kivyovyote vile, almuhim pale kuwekwe senti wao wachukue. Kwa hivyo likianza lile, nikimwona mwenzangu aendelea vizuri mlango wake wa duka, na mimi nafungua langu, naenda tafuta walii wangu mimi pia, kisha nianze kutunga visa, huyu alikuwa yuaruka, huyu alikuwa didimia chini ya maji saa zima, huyu alikuwa fanya hivi, basi alafu alipokufa huyu alikuwa akijipendua pendua mwenyewe, huyu alijitia kaburini mwenyewe. Sasa wale awamu wakisikia na wawaamini watu kama wasema nini? Oh, karamat. Kwa hivyo maadamu ana hizi karamat, kuna mambo aweza kutufanyia. Wakaenda wakawaomba pasi na Allah. Jamaa humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui Qur'ani gani waisoma hao, wakati Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ibada ambayo ameizungumza kuwarudi washirikina kama ibada ya dua. Na wewe nenda kaisome Qur'an uangalie namna gani Allah awarudi washirikina wa Quraysh katika suala la ibada ya nini? Ya dua. Lakini sisi hatuwaombi. Wallahi mimi nakupa mfano, ukimuona yoyote katika hawa wanaomba maiti, mwite, mwambie hili swali. Kwa mfano, umepelekwa wewe kwa Makuraishi Abu Jahal yuko pale, Abu Lahab, uwalinganie katika tauhid. Hebu anza, utawalingania vipi? Muulize ni swali. Muulize utawalingania vipi Abu Jahal na Abu Lahab na wale waliobakia katika kufar Quraish, uwaambie kuwa kile kitendo wanachokifanya si sawa, kisha usikie jawabu. Akikwambia mimi nitawaambia haifai kuomba masanamu, sababu haya masanamu hayawafai, hayawadhuru wala hayanufaishi. Abu Jahal atamwambia haifai kuabudu makaburi, kwa sababu lile kaburi na yule unayemwomba pale ndani hanufaishi wala hadhuru. Mimi sikumaanisha hivyo. Maanisha nini? Mimi naweza kuitunga hiwar baina Abu Jahal na Khurafi na wote watatoka draw, hakuna atakayeshinda. Alharbu sijal, wallahi alazim. Hakuna hujja ambayo Makuraish wameitoa isipokuwa hawa wataitoa vile vile. Wale watasema haulai shufa'auna 'inda Allah, na nyinyi pia mtasema haulai shufa'auna 'inda Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, na nyinyi mtajibu ma na'buduhum illa liyuqarribuna Allah zulfa. Unganeni muendelee tu, nyote mwafanya kitendo kimoja. Hii ndiyo shirk. Wacha tuwe saraha, nyinyi mnachokifanya ni shirk. Yushrikuna billah wa yahsabuna annahum mu'minun. Hawa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hawawezi kwenda kumwambia, kumfanyia da'wa Mquraish wakati ule, hawawezi, kwa sababu kila hujja ambayo wale walioitoa ndio hawa waitoa, na mwisho atabakia hawezi, hakuna. Hebu mwambie utampa aya gani wewe mushrik, umwambie kuwa hiki anachokifanya ni shirk, aya gani utampa? Ukimwambia in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, atakwambia na wewe kwani huombi kile, wasikia yule. Walau sami'u mastajabu lakum, mwambie wa na wewe ukimuomba yule maiti wa kuitikia maombi yako. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, kwambia nyinyi mwafanya shirki na nyinyi pia mwafanya shirki, lakini sisi hatuabudu sanamu, tuabudu maiti. Hapo hapo tunapotaka. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, kisha amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hawa wanaozungumziwa hapa waomba nani? Amwatun ghairu ahya, hao mnaowaomba maiti, hawako hai jamani. Lakini wajua maisha ya mawalii katika makaburi makubwa mno, kama shahidi kwa mfano, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Naam, yurzaqun, sio yarzuqun. Wako kwa Mola wao wapewa riziki wao. Siku ile aya itakapobadilika ikisema yarzuqun, basi tuambieni njooni muwaombe. Wao wenyewe wako kule waneemeka na neema za Allah anazowapa. Ni Allah ndiye anayewaneemesha, sisi tumuomba yule anayewaneemesha. Ndio nawaambia sijui Qur'ani gani jamaa husoma hawa. Wasoma Qur'ani tu wapita, huoni kama zile aya pale za kusuta. Wallahu almusta'an. Sallallahu alafiyata wassalam. فالناس قال ويقول آخر فلو سئل الناس التراب لأوشكوا إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا. Angalia binadamu. Binadamu angelikuwa amewekewa mtanga huu, mchanga nje kaekewa, kaambiwa haya gaanyiza. Ukija siku ya kwanza akakupa karai moja, siku ya pili karai moja. Sema la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u, ya karibia karibuni tu itafikia wakati jamaa atamwambia nipe huo mchanga, aseme nini? Hakuna. Kila siku wewe aje kutoa mchanga, wewe uchoki, uchukua tu, na ni mchanga huo, si chochote. Pia atazuia. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura shadidul bukhl. Binadamu ni bakhili, ndivyo alivyo Allah ameumba.
Wa uhdiratil anfus ash-shuh. Hili ni umbile Allah amemuumba nalo mwanadamu, apenda kuzuia. Ndio maana akasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Kwa si wote, mpaka yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea mbali ule ubakhili wa nafsi yake. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amwekea, hao washafaulu. Fannasu aqsamun thalatha, watu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Al-awwal man la yad'u Allah aslan, kuna wale ambao hawamuombi Allah kabisa, hawamuombi. Na wachilia mbali maneno ya masufi sema kuwa Allah yuwajua ninachokitaka, sina haja ya kumuomba. Kuna watu husema hivyo. Huyu anayefanya hivi asimuombe Allah, fayakunu mustakbiran an ibadati Allah, huyu afanya kibri. Kinachotakikana ni umuombe Allah, apenda kwako wewe ufanye nini? Umuombe. Kwa yule ambaye hamuombi Allah na yule anayemuomba, huyu anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala apendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe atakana umuombe Allah. Asiyemuomba Allah kabisa mustakbir, huwa na kibri. Athani man yad'u Allah walakin yad'u ma'ahu ghayrahu fayakunu mushrikan. Wapili amuomba Allah na aomba wengine, huyo ni mushrik, kama walivyokuwa kufaru Quraish. Walikuwa wakimuomba Allah lakini wakiomba pamoja na Allah wengine. Asijani kuambieni mtu kuwa Makuraish walikuwa hawaamini uwepo wa Allah, muongo. Maana wao ndio wanavyoeneza. Wale walikuwa hawamwamini Allah kuwa yuko. Nani aliyekuambia? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Walikuwa wajua hiyo Allah ndiye aliumba. Bali wale masanamu wanaowaomba ni watu waliokufa huko nyuma, wakatengeza masanamu katika sura ya wale watu, wakao wapitia kupitia kwa wale watu kufikia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa madai yao. Na hili ndio lilosema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa ndio watatujiongeza sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dai ya kufar Quraish, walikuwa wakimwabudu Allah, bali walikuwa wakiswali, walikuwa wakihiji, walikuwa wakiswali, naam, lakini swala za ajabu ajabu. Wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, wapiga mbinja na makofi ndio swala hizo. Kama jamaa zetu wapiga matari tu na nai ile, kisha wasema wajikaribisha Allah kwa Allah na hivi na gospel, wajikaribisha na Allah, waimba hivi kwa nyimbo na upuzi. Watu wazima wakaanza kucheza, wewe ukashangaa, mtu mzima na ndevu nyeupe, masha Allah, kichwa chote keupe, utafikiri kama wasmini. Kisha baada ya hayo, ile heshima yote na wakara na ukuwa nayo, aweza kuinama pale akacheza mpaka ukashangaa. Mtu mzima wewe wachukulia dini yako ni upuzi na kucheza cheza tu. Lakini ndio alivyofundishwa kuwa hii ni dini yamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio alivyofundishwa. Wallahu musta'an. Kwa Makuraish walikuwa wakifanya na hija, wanatalbia wasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Na Mtume sallam alikuwa akisema labbaik la sharika laka labbaik, akisema nini? Akiwasimamisha hapo hapo kuwa hapo yatosha, wakiongeza illa sharikan huwa lak. Kwa hivyo walikuwa wakimuomba Allah pamoja na yeye waomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni washirikina. Athalithu man yad'u Allah mukhlisan lahu ad-du'a, kuna wale wanaomuomba Allah na kumtakasia Allah ibada ya dua. Hadha huwa almuwahhid, huyu ndiye mtu wa tauhid, huyu ndiye yuko sawa. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء مخ العبادة، وهذا الحديث ضعيف، لكن يغنينا رواية الدعاء هو العبادة إن صحيح. دعاء ndio ibada. فهذا يدل على عظيم الدعاء وأنه أعظم أنواع العبادة. Hii ni dalili ya ukubwa Wa ibada ya dua, na kuwa ni katika aina tukufu miongoni mwa aina za ibada. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala mukhu al-ibada, ndio kiini cha ibada. Ni hadith sahih, ad-du'a huwa al-ibada. والرواية الثانية أصح من رواية الدعاء مخ العبادة كما قلت الشيخ الفوزان، والمعنى واحد، ingawa maana yake ni moja. فالحديث بروايتيه يبين عظم الدعاء. Hii hadithi kwa riwaya zote mbili yabainisha ukubwa na utukufu wa ibada ya dua. Wa annahu huwa an-naw'u al-a'zam min anwa'i al-ibada, na ndio aina adhimu zaidi katika aina za ibada. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, al-hajj arafa. Mtume sallam alisema al-hajj arafa, bimaana anna al-wuqufa bi'arafa fi al-hajj huwa ar-ruknu al-a'zam min arkan al-hajj. Bimaana kule kusimama Arafa katika ibada ya haji ndiyo nguzo adhimu, ndiyo nguzo tukufu na kubwa zaidi katika nguzo zote za haji. Walaysa ma'nahu anna al-hajj kullahu huwa Arafa, wala hii haimaanishi kuwa haji yote ni Arafa peke yake, la. Walakin al-wuqufa bi'arafa huwa a'zamu arkan al-hajj, lakini nguzo kubwa katika nguzo za haji ni watu kusimama kisimamo cha Arafa. Kadhalika laysat al-ibadatu mahsura fi ad-du'a, walakin ad-du'a huwa a'zamu anwa'iha. Na hapa hivyo hivyo, sio kuwa ibada yote imefungwa katika dua peke yake, la, bali maana yake dua ndiyo aina kubwa kabisa na adhimu kabisa katika aina ya ibada. ولهذا قال الدعاء هو العبادة من باب تعظيم الدعاء وبيان مكانته. Hii ni katika mlango wa kuadhimisha dua na kubainisha cheo chake kikubwa na nafasi yake kubwa. Ibada ya dua ina cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثم ذكر الشيخ رحمه الله أدلة أنواع العبادة التي ذكرها، وهي الخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله. Kisha hapa mbele Sheikh rahimahullah atataja dalili ya kila aina ya ibada aliyoitaja. Kila aina ya ibada aliyoitaja ametaja dalili imma katika Qur'an au katika Sunna. Na ndio biidhnillah ta'ala kuanzia vikao vitakavyokuja tutakuwa tuizungumzia ibada moja baada ya nyingine na dalili zilizotajwa na al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii ndio utaona miza Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia katika da'wa ya ahli sunna ni kuwa hakuna jambo la zungumzwa isipokuwa kwa dalili. Da'wa ya ahli sunna hakuna kinachozungumzwa isipokuwa kwa hujja na bayani. Na ndio maana utamuona mtu anayesoma tauhid na mtu wa sunna mwerevu, kwa sababu sunna ndio asli ya Uislamu. Uislamu umekuja kumfungua Muislamu asiwe mjinga. Wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Huwezi kwa mfano wewe leo ukaja hapa msikitini hapa kwetu na kitu kimoja, kisha ukatoa kifuko chako hivi cha nailoni, haya mitanga toka Karbala, haya onaya haya, ukitia mfukoni tu wapoa kama una maradhi haya. Kama ukutolewa na bakora hapa sijui utatolewa vipi, sababu wewe utakuwa safihi. Mtanga Karbala ndo fancy kama majengo tu hapa, ndio ni ufanyeje mimi mchanga wako? Lakini kuna watu huenuliwa kile kifuko kisha kukafanywa mnada, watu wakaanza kupigania bei gani? Waanza na 1000 mnada, 1500. Haya, wapenzi wa Fatima Zahra semeni. Kafanywa mchango hapa wakishia mfano kwa mashia, na watu wakanunua. Na hawa wengine wakaja pia sema huu bwana mchanga kutoka kwenye kaburi la Ahmad al-Badawi. Wallahi mimi nimeona mchango wafanywa kwenye net, internet, maji ya udhu ya shekhe fulani wa tariqa.
Na zikatolewa kwa paundi. Tena wale wanaozungumza Kiingereza, si Waswahili mwitu huku sisi, huko wale wanaozungumza kwa pua, wale huko wenyewe yani walipa kwa paundi, si kwa shilingi yako hiyo. Paundi moja kwa shilingi 100 na karibu 200. Jamaa alipa, anunua maji ya udhu ya jamaa mmoja ameketi kama jambazi hivi, amesimama, picha yake imewekwa pale, ati huyu ndio Sheikh Tariqa, ametawadha maji yake yauzwa, na wallahi watu wanunua, watu wanunua. Kwa nini? Yana baraka pale. Hilo huwezi kumdanganya mtu wa tauhid hata siku moja, hata siku moja huwezi kumfanya mtu mjinga kabisa. Na ndio maana usema ikiwa wataka kuwa mwerevu, soma tauhid, soma sunna. Wallahi Allah atakufanya akili yako ifanye kazi vizuri sana. Huwezi kudanganywa sahari tu mtu akaja na unywele sijui ameutoa wapi, akwambia huu ni unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeutoa wapi wewe? Kisha ukaona mashehe wao wa kikhurafi wale, wallahi ameketi utafikiri afanye uchawi, sababu iko ndani ile imefungwa na glasi, ukamwona afanya mikono yake hii huku na huku, atamani akishike kile. Ya khurafi, ya ghabi, ya ahmaq, hadha min alhumq. Mtu asubuhi akiwa msufi kama anavyosema Imam Shafi'i rahmatullah, lam yati alayhi adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq, wa hadha min alhumq. Yani kama kuna ujinga wa mwisho ndio huu. Umeona mtu amekaa hivi, ningewapa mfano mngecheka sana, lakini sitaki hapa, acha tu wache. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya watu wajinga, kwa sababu hawataki kusoma tauhid, hawataki kusoma tauhid. Subhanallah, yani yafikia hali kama hii. Watu waweza kukaa chini wakatunga visa kuhusu kaburi fulani, kumbe kaburi kumezikwa mzoga wa punda pale. Na haya yashatokea. Ukisoma vituko vya hawa watu wa shirki utashangaa. Sheikh Aljazair alivyokuja mkoloni akawa awatawala pale, mashamba yake yale ya kilima walikuwa watu wakija wakiiba sana. Sasa mkoloni mkuja kututawala hapa, wakagundua kumbe hawa jamaa waadhimisha makaburi sana, ikawa kila shamba lazungushwa na makaburi yamejengewa, wala hakuna kitu chini. Hawakuibiwa tena, ni kama walikuwa wanaweka askari pale, hawakuibiwa tena. Kuna njia wamejenga, watu wakawa hawapiti hizo njia, wapita njia nyingine, kuwavutia watu kupita njia hizo katika safari zao, wakawa waweka makaburi njiani. Watu baada ya muda mfupi tu wakaanza kuambizana, mwajua bwana, mawalii wako ndiani wa kulinda, ukienda huku yule sijui atakufanyia nini huku. Hakuna mawalii babangu, mawe tu yale mkoloni auwaekea kwa sababu waona nyinyi wapumbavu. Hii taadhimu alqubur mmeitoa wapi? Kujenga jenga makaburi mmeyatoa wapi nyinyi? Na mtume wenu sallallahu alaihi wasallam yuko katika siyaqul maut, asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Sasa ikiwa makaburi ya mitume ikajengewa na misikiti, watu wamelaaniwa, ni watu watawajulikani bwana. Yule mmoja pale sijui aitwa nani, Shah bwana. Sio tutiatia shaka mtu aitwa Shah. Shah jamaa. Alafu tumwabudu, tumuombe basi na Allah. Aina al-uqul? Allahu almusta'an. Kwa hiyo soma tauhid, akili yako itafanya kazi vizuri. Nenda kwenye ukhurafi, utakuwa nusu ya mwenda wazimu. Kila unachoambiwa wewe utakubali tu. Ndio sasa wasikia vile visa vya ajabu, kazi ya maulidi, mtu amfufuka akapiga shahada. Hakufufuka Abu Talib mbele ya Mtume sallam, lakini kuna watu wamfufua watu hapa wakatamka shahada, akamwambia fufuka, akafufuka.
Tamka shahada, sio? Na mengi na mengi mtaambiwa. Yani watu waweza kukaa hivi wakaanza kusema uongo, maiti fulani anjigeuza geuza na huyu fulani, mwisho mpaka watawafikia katika kusema kuwa maiti zetu zina ubora kuliko masahaba, si washasema? Na mengi na mengi watayasema watu, lakini kila mtu Allah amempa ufahamu yuwaona. Wewe usikubali wewe kuchezewa akili yako, soma tauhid. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.